Alhamdulillah rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allah bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al mushrikun. Biidhnillahi ta'ala leo tukisoma Suratul Jumu'ah. Sura inaitwa Suratul Jumu'ah. Hii sura ni katika sura ambazo zimebeba ujumbe mzito sana, na wanasema wanawachuoni wa tafsiri, kila sura ambayo unaiona imebeba mwanzo wake na kumsabihi Allah, basi ujue kuna ujumbe mzito. Na tukazitaja sura hizo, zipo sura 7 ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amefungua kwa kusabih. Kuna sabaha ambayo imekuja kwa fi'lu madhi, alafu kuna nyingine ambazo zimekuja yusabbihu kwa fi'lu mudhari'u, na zipo ambazo zimekuja kwa sabbih kwa fi'li amri, na vile vile zipo ambazo Mwenyezi Mungu amejalia imekuja kwa subhana. Wanasema sura 7 hizi zimebeba ujumbe mkubwa sana, sababu Mwenyezi Mungu amejitakasa. Anayejitakasa kiubinadamu sisi, basi kuna jambo kubwa limempata, ataka kujiweka vizuri kwa watu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anaposema subhana ni kushangaa. Hii ilikuwa ni msafara wa Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam alipopelekwa mbinguni. Kwa wale watu wakaona kwamba Mtume wa Mwenyezi Mungu hajakwenda kimwili, wanasema alikwenda kwenye ndoto. Sasa Allah mwenyewe anashangaa, kwani mimi siwezi kumpeleka mja wangu? Subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjid alharam ila almasjid alaqsa. Bimaana Mwenyezi Mungu kaifungua na mshangao sura hii ambayo ni suratu Isra. Leo biidhnillahi taala tulishafanya itlal, yani mukaddima mfupi wa hii sura, Suratul Jumua, na leo itakuwa ni mwendelezo wa kusoma hizi aya ambayo ni aya 11. Lakini hii sura imechukua ujumbe mkubwa wa siku katika wiki, na siku ambazo zimetajwa kwenye Qur'ani katika masiku 7 haya ni siku ya Yaumul Jumua ambayo ikabeba jina la sura. Na siku gani ambayo nyingine imetajwa kwenye Qur'ani? Sura, jina ambalo limetajwa katika majina ya masiku kwenye Qur'ani, Jumua na hamna nyingine, hamna nyingine. Wakati mwingine unaweza ukambloki mtu asifikirie, ulikwambia hamna nyingine, basi tayari achoka yani. Yaumu Sabt, siku ya Jumamosi ya Bani Israili walipoambiwa wasivue Yaumu Sabt. Kwa wale siku ni mbili ambazo zimetajwa kwenye Qur'ani, Yaumu Sabt na Yaumul Jumua. Na ndani yake tunaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyowapa mtihani Banu Israili siku ya Jumamosi. Banu Israili walipewa mtihani wa baharini wakashindwa, wakaja wakageuzwa manyani. Masahabi wakapewa mtihani wa wanyama pori, masahabi wakauvuka vizuri mtihani huu. Allah aliposema ya ayyuhalladhina amanu la taqtulu sayda wa antum hurum, enyi ambao mmeamini, la taqtulu sayda wa antum hurum, msiue viwindwa na nyinyi mmekuwa mmehirimia kwa ajili ya haji au umra. Masahabi mtihani huu waliweza kuuvuka mpaka wanasema ilikuwa mnyama unaweza ukampiga sio mshale, ukampiga mkuki, ukamfuata mpaka hapa ukampiga mkuki, kwa sababu aya zinasema tanalu aidikum wa rimahukum, unaweza ukamshika kwa mkono au kwa kumpiga wa kumpiga mshale au mkuki. Yaumul Jumua, hii siku ina fadhila kubwa sana, na mimi baada ya kuzungumzia Suratul Jumua, kwa sababu imechukua ubora wa hii siku. Yaumul Jumua ni siku ya kipekee, mpaka wanasema anayesali sala ya alfajiri siku ya Ijumaa anatofautiana na fadhila zake kwenye masiku mengine. Salatul Jumua walikuwa mpaka masahabi wakienda vitani walikuwa wanavizia muda wa watu wamesimama Jumua, ndio wanamshambulia adui wakitaraji ushindi kwa dua za Waislamu duniani. Yaumul Jumua, hakuna siku ambayo jua limechomoza ambayo ina ubora zaidi kuliko Yaumul Jumua, na ndiyo siku Mwenyezi Mungu aliyoichagua kukamilisha dini yake aliposema al-yawma akmaltu lakum dinakum kana dhalika yaumul jumua, ilikuwa ni siku ya Jumua ndiyo ambayo Mwenyezi Mungu alikamilisha dini hii ya Uislamu alipoteremsha hii aya. Kwa hiyo leo tutasoma sura moja nzito sana, sura ambayo sidhani kama naweza nikaimaliza kwa kikao kimoja, itachukua vikao viwili. Hii sura inatuonyesha uzito wa malezi. Malezi sio lele mama. Mtume wa Mwenyezi Mungu anawalea watu, anawalea watu mpaka inafikia Mtume wa Mwenyezi Mungu anatoa hutuba ya Jumua, kunapigwa ngoma ya kuonyesha kuna msafara wa chakula umeingia, alafu masahaba wakatoka. Sio sisi, masahabi wakatoka. Kisha Allah sema watarakuka qaima, wakakuacha wewe Mtume wa Mwenyezi Mungu umesimama. Jabir asema hivi, msikiti ulikuwa umejaa, lakini watu walipotoka nikahesabu waliobaki, akasema walikuwa 12. Kisha akasema naye rawi anayezungumza ni wa 13, sema wa ana fihim, na mimi katika hao 12. Malezi sio yani yana hatua nzito. Malezi yana hatua nzito. Hebu jamani lete tasawuri, Mtume Mwenyezi Mungu yuko kwenye mimbari hapo, lapigwa kule, kwa kuna ile ngoma zile. Jamani, miji mikuu sisi twashindwa kutoa mifano. Unajua ile majigoma makubwa si mwahitaji? Haya ngoma kuu au mwahitaji? Ha? Nini? Mtembe? Kila watu wana jina lao yani. Kule sisi kwetu kule twaziita kuro zile. Na wengine nao wanaziita ngoma kuu, wengine wazihitaje. Huyu jamaa anasema ita mtembe. Sheikh mwahitaje? Bendi. Sio bendi. Bendi ile la pigwa na linakuwa kama jigogo hivi kubwa yani. Piga na miti mizuri. Ala kulli hal tena tafuta mtu aliyoshiba. Ukipiga wewe inawezekana ukaanguka. Kwa ile inapigwa ile. Ikishapigwa inaashiria kwamba kuna chakula kimeingia. Watu wakatoka msikitini. Kuna baadhi ya wanawachuoni rahmatullahi alayhi walilipunguza kasi ili tukio, sema ilikuwa mtume ashamaliza khutba, ilikuwa afanya mazungumzo tu na watu, ili angalau kulipunguza kasi. Lakini wal ilmu inda Allah, riwaya zinaonyesha mtume kwa watu wa khutba ya Jumua. Alafu mbona hawajaadhibiwa sana masahaba? Aya tu Mwenyezi Mungu akamwambia kul ma inda Allahi khairu min al-lahwi wa min at-tijara wallahu khairur raziqin, kwamba waambie kichi ambacho mlichokiacha, ma inda Allah khair min al-lahwi wa min at-tijara. Lahwi ni ile ngoma, wa min at-tijara ni ile biashara, wallahu khairur raziqin. Ndio hapa wanachuoni kaingia kwenye masala ya fiqh. Ijumaa sio lazima mpaka wapatikane watu wengi, kwa sababu Mtume wa Mwenyezi Mungu alibaki na watu wangapi? 12, na watu wakasali. Imamu Abu Hanifa asema sio 12 pia wengi, hata watu watatu, khatibu na watu wawili wenye kusikiliza. Imamu Abu Hanifa Katika wanachuoni watu wengi maskini hawamjui, lakini mwanachuoni alikuwa mcha Mungu sana, afu alikuwa na akili za kipekee, alikuwa na uwezo mkubwa sana, bongo lake lilikuwa liko vizuri sana, Imamu Abu Hanifa rahmatullah alayhi. Katika kama ningewatajia baadhi ya mawaqifu ya kifiki mngeshangaa, lakini naogopea wakati na hii sura. Lakini ni wanachuoni, yani hata leo ilikuwa twanakishi baadhi ya mambo kwa tunakuja kutoka Tanga, tukazungumzia kuhusu je, mwanamke anajuzu kuolewa akiwa na ujauzito. Imamu Abu Hanifa asema haina shida, mwache aoe, lakini tu usilale naye, kwa sababu umeambiwa umekatazwa kumwagia maji kwenye shamba la mwenzako. Kwa hiyo wewe usimwage maji, sababu ile shamba sio la kwako mpaka akishajifungua, lakini ndoa hujakatazwa. Wasemaje rai hiyo? Yani kwa sababu hadithi naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amekataza Mtume wa Mwenyezi Mungu an yasqia ahadukum zar'a ghairi, kakataza Mtume wa Mwenyezi Mungu kumwagilia maji mmoja wenu kwenye shamba la mwenzake. Kuna mtu ashapalilia pale, matunda yameshaanza kuonekana, wewe ndaoa. Mtume wa Mwenyezi Mungu asema usimwagilie maji. Sasa kuna waliosema Mtume anasema kusema hivi ndoa haifai. Imamu Ahmad asema ndoa haifai. Imam Shafi pia asema ndoa pia haifai. Bali Imamu Ahmad asema hivi, hata wakiwa wameozeshwa, ikigundulika kwamba kulikuwa na ujauzito, hiyo ndoa ivunjwe, asubiriwe mpaka. Imam Shafi asema kama itakuwa ile ndoa, ile tumbo ndiye alipanda kabla hajamiliki, aendelee na ndoa yake. Utakuta watu wanaendelea na ndoa zao kama madhhabi ya Kishafi. Imam Abu Hanifa asema haina shida, oa, lakini usimwage maji tu. Yaani wallahi maikhwa, katika vitu ambavyo mimi nikisoma madhhabi ya Imam Abu Hanifa nashangaa bongo lake, ukiangalia kama maneno kama vile yana ukweli fulani hivi. Sababu umekataza kumwaga maji, jambo hujakataza kuoa, hadithi haijakataza kuoa. Hadithi lazima usimwage maji, basi oa, alafu ishi naye kama dada yako tu. Sheikh wasemaje? Idhan Imam Abu Hanifa kwa mtiririko wa hii hadithi ya Jabir asema inajuzu Ijumaa kwa watu wachache. Imam Shafi asema hapana, mpaka watu wawe 40, tena wote wawe na salama na maradhi, wawe siwe vipofu, wasiwe viziwi. Kama mfano 40 yao kuna mmoja hasikii, basi Ijumaa hiyo inabidi mswali na adhuhuri. Ijumaa haijuzu mpaka watu wafike watu 40 kama madhhabi ya Shafi. Ala kulli hal, qala Allah Ta'ala yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard. Unapoona aya imeanza yusabbihu, wasema hiyo aya imekuja ni ya mauidha, imekuja ni ya mauidha wa tarbia imania, imekuja na mauidha na kuwalea watu kiimani. Ukiona imekuja sabaha, imekuja na ujumbe wa vita. Na iangalie sura Safi tumeipita hii, sabaha lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ardi, utakuta katika aya ya 4, inna Allaha yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi safa. Ukiona sabaha, hiyo ni aya ya vita, kama unavyoona sura Al-Hadid. Sura Al-Hadid imeanza na sabaha, ile ni ya vita. Yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ardh, vinamsabihi Allah. Na hii kufanya kwa fi'il mudhari kama vile bado vinaendelea. Ma fi samawati wa ma fi al-ardh, vilivyomo mbinguni na vilivyomo ardhini. Hapa vinamsabihi Mwenyezi Mungu hakika, kwamba vinamsabihi Mwenyezi Mungu kwa hakika, au kana kwamba vinamsabihi Mwenyezi Mungu, vinamsabihi Mwenyezi Mungu hakika kwa ile lugha na hali anayojua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi, hakuna chochote isipokuwa kinamsabihi Allah. Lakin la tafqahuna tasbihahum, lakini hamjui unachokiona kinamsabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha akataja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sababu za kutakaswa na vilivyomo mbinguni na vilivyomo ardhini, kwa sababu ni Al-Malik, yeye ni mfalme. Yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard Kwa sababu ni Al-Malik, yeye kwa sababu ni mfalme, ndio na vikamsabih. Tena Al-Quddus, waweza kama mfalme alafu mara nyingi kwa kuna sifa inayofuata dhalim, ukawa mfalme jeuri. Lakini Al-Malik Al-Quddus ni mfalme aliyetakasika na kila pungufu, ndio maana yusabbihu lillah. Alafu Al-Aziz Al-Hakim. Kuna sifa nne hapa za Allah Subhanahu wa Ta'ala ambazo zinaonyesha sababu ya kutakaswa na vilivyomo mbinguni na vilivyomo ardhini, kwa sababu ni Al-Malik, Al-Quddus, Al-Aziz, Al-Hakim. Kisha baada ya hapo tu aya zikamgeukia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, huwa alladhi ba'atha fil ummiyin, yeye ndiye aliyepeleka kwa ummiyin. Ummiyin humul arab, Waarabu wanaitwa ummiyin kwa hawajui kusoma wala hawajui kuandika, illa qilla wa nadhara minan nas, ila wachache ilikuwa ndo wanaojua kuandika. Yaani mtu akiwa na mambo yake atakuandika mpaka katafute mtu. Ila Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba kutakuja kipindi watu wote wanajua kusoma, wanajua kuandika. Lakini kuna hadithi nyingine Mtume anasema hivi, kutakuja kipindi watu watakuwa kumeenea ujinga, wayafshul jahlu, ujinga utaenea. Sasa wanachuoni wakatatika kukusanya hadithi mbili hizi. Vipi watu wajua kusoma, wajua kuandika, alafu Mtume asema kipindi hicho hicho watu watakuwa wajinga? Hivi kweli watu wajue kusoma, wajue kuandika? Mpaka sema mwanamke atakuwa anamsaidia mumewe katika mambo ya biashara na mikataba na nini. Maana mwanamke pia ni mtaalamu. Na kweli zama hizo ndio hizi. Lakini pia Mtume asema watu watakuwa wajinga. Na hii nisameheni, wanawachuoni wamekusanya hivi, kutakuwa na wasomi wajinga. Kutakuwa na wasomi wajinga. Vipi? Ya'lamuna dhahiran min alhayati dunya wa hum anil akhirati hum ghafilun. Kisha Mwenyezi Mungu, ya'lamuna dhahiran, sio khafaya, wanajua yale mambo ya juu juu tu kuhusu dunia, wenyewe wakajisema ni wasomi. Ya'lamuna dhahiran min alhayati dunya wa hum anil akhirati hum ghafilun, bimaana ni wasomi ambao wajua mambo ya juu juu tu ya kidunia, lakini akhira hawajui chochote. Hawa ni wasomi wajinga, wasomi wajinga. Ala kulli hal, al-ummiyin humul arab, ilikuwa hawajui kusoma, hawajui kuandika. Lakini jamani, ummi katika sasa hivi sio mtu ambaye hajui kusoma, hajui kuandika. Ummi sasa hivi ni mtu ambaye hajui teknia au hizi vyombo vya kisasa, masala ya teknolojia ambayo kwamba imeenea sasa hivi, hana chochote. Huwa anaambiwa ni ummi. Ukiletewa projector hapa uwashe, huwezi. Ukiletewa simu smartphone katika matumizi, wajua kupiga tu na kupokea na kutuma ujumbe, lakini yale yaliyo mule ndani mengi hayajui chochote. Wewe unaitwa ummi. Huyo ni ummi wa sasa. Zamani kwa ni mtu ambaye hajui kusoma, hajui kuandika. Sasa hivi ukiwa huwezi kutumia hivi vifaa hivi. Yaani kama shekhe wangu hapa hakuja hapa kwambia bwana hebu turekodie hapo, kaanza kumtoa shekhe amekaa hivi. Wewe ni ummi. Unajua maneno huwa yanabadilika yani. Sisi mara nyingi sana twabaki na maneno muda mrefu sana. Twabaki na maneno muda mrefu, maneno yanabadilika. Zikienda zama neno linabadilika, linaachwa, linakuja tafsiri nyingine. Na sasa hivi yani kama hata mfano ukiwa huwezi kutumia tusema mathalan masala ya internet, huwezi kuingia katika washabaka tawasul, hujui, huna account katika sijui Facebook, labda huko kwenye Twitter huna, sijui kwenye YouTube, unaonekana wewe ni marehemu sasa hivi.
Inaonekana yeye marehemu. Ummiyin, jamani nazungumzia ummiyin hii. Ummi huwa alladhi ba'atha fil ummiyin. Wao walikuwa ummiyin zao za kipindi chao walikuwa ni hicho, lakini sisi pia tuna za kwetu. Naogopa ukiwa baba ni ummi alafu mwanao ni mtaalamu, anavyoingia kwenye utandawazi. Mimi nimeshangaa jamani, katika ulimwengu unapokwenda kwa kasi. Nimesoma ripoti moja ya China kwamba ukitoka asubuhi, kwa sababu nchi yao imejaza makamera kila sehemu, ukitoka asubuhi kamera inakumulika mtu mmoja mmoja. Jambo lolote utakalolifanya zuri inakupa natija fulani, tap, inakuongezea namba moja, inakuongezea asilimia fulani, inakupa upewe hela. Kama vile mfano umefanya mtihani kwa leo unapewa asilimia 1. Umeokota sijui jani barabarani ukalitafuta kwenye sehemu ya taka ukaliingiza, kamera inapeleka kule, inakuingizia 2. Mpaka ukenda ukilala unatumiwa mchana kutwa asilimia yako ambayo uliofanya mchana kutwa. Na hii inawasaidia nini? Inawasaidia wakati mwingine wakitafuta vijana wachapakazi, watafuta vijana wenye asilimia nyingi. Yaani kama yeye ulikuwa takiwa kama uko China ujue una asilimia ngapi, una 1000, una 2000. Ukifanya baya lolote lile unanyang'anywa, yani inapunguziwa pap, unakuta kuna moja imetoka. Hii jamani inayofanywa sasa hivi kwetu sisi kimasala ya kiroho ipo. Ukifanya zuri wapewa asilimia fulani, ukifanya baya dhambi. Lakini sisi hatuziogopi sababu hauzioni. Lakini kule unatumia kwenye simu sasa. Ikitokea kwamba kuna jambo fulani linatakiwa, watafutwa mtu ambaye ana asilimia nyingi anafaa hapa, basi wapigiwa simu tu. Murakaba ya kamera. Ulimwengu umeenda mbali sana. Sana. Mimi natamani kuna watu hapa ni wafunge kamera hiyo. Na kwanza nitamfunga huyu jamaa. Huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum, ndiye aliyepelekea rasulan mtume, minhum, minhum al-arab, miongoni mwao wao Waarabu, yatlu alaihim ayati, akiwasomea aya zake, wa yuzakihim, na akiwatakasa, wa yuallimuhum alkitaba wal hikma, akiwafunza kitabu na hikma. Akiwafunza kitabu na hikma. Hikma hapa wanasema ni sunna. Kitabu na Qur'ani, hikma ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa in kanu min qablu, na walikuwa kabla ya hapo, la fi dhalalin mubin, walikuwa katika upotovu uliokuwa wazi. Waarabu hawakuwa na kima. Waarabu walikuwa ni washangiliaji wa mataifa makubwa. Na haya mimi siyazungumzi, mimi amesema Mwenyezi Mungu kwenye Qur'an aliposema alif lam mim ghulibatir rum fi adna al-ardh wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibun. Walikuwa wanashangilia baina ya mataifa makubwa wa Fursi na Waroma, japo sasa hivi wamerudi kule kule walikokuwa mwanzo kwenye kushangilia, lakini hawakuwa na kima. Yaani mpaka ilikuwa wakati mwingine wakiingia kwenye vita wanaambiwa, nyinyi mmepataje ushujaa kutufuata huku nyinyi? Wazee wenu walikuwa wanatuogopa. Wakati wanajeshi wa Kiislamu ndio wanakwenda kufungua fati ya Faris na Waroma. Nyinyi kwa mnatuogopa. Ala kulli hali, wa in kanu min qabla fi dhalali mubin wa akharina minhum. Na hapa ndio tunaona tunaingia na sisi wengine tusikuwa Waarabu. Lakini nataka niwaambie, Waarabu ni irqi, Waarabu ni lugha. Yaani irqi manake ni ile maumbile, au Waarabu ni lugha. Mwanzo utamkuta Mwarabu hata shariba maa hajui. Sasa unaita ni Mwarabu? Au Uarabu ni lugha? Sema jamani, mimi naomba mgawanyike makundi mawili. Kuna kundi liseme Uarabu ni malamih, ile shakhsia ya Uarabu.
Hata kama hujui jaa wa dhahab, haina neno. Wewe ni Mwarabu. Sio lazima mpaka ujue lugha. Alafu wengine nao waseme kwamba Uarabu ni lugha. Kwa sababu gani? Kuna waliosema Uarabu ni lugha tu, kwa sababu ukimwangalia Ismail hakuwa Mwarabu. Alikuwa Mwarabu kwa kuishi na Waarabu walipokuja wale watu wa Yemen, Jarahima wale wakati ndio Ismail pana maji pale, nao wakaja wakagombea maji pale wakaoa, na Ismail akakuwa mkubwa akaoa pale, akaongea Kiarabu kwa sababu hapana watu walikuwa zaidi ya wale, yeye na mama yake wakaongea Kiarabu, ikawa Ismail ni Mwarabu wa ana Arabi. Siongea Kiarabu, basi Mwarabu. Na hapa tutawatoa wale ambao wana shakhsia za Uarabu, tutawaambia hawa sio Waarabu, tutawatafutia makabila tu wapi. Kweli utakuta ni mdahalo ambao wanachuoni wameujadili sana, lakini mimi naamini kwenye kauli ya Ibn Taymiyyah aliyosema bwana atakayezungumza Kiarabu yote ni Mwarabu. Kiongea Kiarabu basi ni Mwarabu. Kijua jua jaa wa dhahaba na kuminyaminya sauti kidogo, wewe ni Mwarabu. Idhan wa akharina minhum, na wengine miongoni mwao ambao wao sio Waarabu. Sasa na hapa ndio unaosha utume wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi ila kafati nas, ni kwa viumbe wote, majini na watu. Na hii ndiyo fadhila moja aliyopewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katumwa kwa wote mpaka majini. Hata kuna mmoja katika sahabi aliambiwa na Mtume nisindikize, akasindikiza mpaka akamwambia naenda kuongea na majini, akamzungushia duara, akamwambia usitoke hapo, usitoke. Mtume akaenda akaongea naye, asema nikasikia sauti mpaka nikawa na hofu na Mtume wa Mwenyezi Mungu, nikataka kutoka, lakini nikakumbuka Mtume akaniambia nisitoke. Na hii ni kuonyesha kuna baadhi ya majini ni visoi, wana shida kweli kweli kwa binadamu akija kikuingia. Wa akharina minhum, na wengine katika wao, lamma yalhaqu bihim, hawakuweza kukutana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanasema hawa ni wale watakaokuja baada ya Mtume wa Mwenyezi Mungu ambao ni Waarabu na wale wasiokuwa Waarabu. Wa huwa al-azizu al-hakim, na Allah ndiye mwenye nguvu, al-hakim, na Mwenyezi Mungu ndiye mwenye hikma kubwa. Kisha alipotaja ukubwa wake Allah na kutaja ubora na utukufu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sema dhalika fadlullah. Mashaikh katika mitume wote nani bora wao? Ha? Yajuzu kwamba Mtume Muhammad ndio bora kuliko wote? Ha? Kwamba wote, kwamba Mtume Muhammad awe bora kuliko mitume wengine wote. Ha? Sababu imekuja hadithi kwamba msinifadhilishe mimi, au la tufadhilu baina al-anbiya, msifadhilishe baina ya mitume. Mtume anakataza sallallahu alaihi wasallam, msifadhilishe, la nufarriqu baina ahadi minhum, aya ya Qur'an. Tutafanyaje? Lakini zipo hadithi pia akasema kwamba mimi ndio top ya watoto wa Adam, ana sayyidu waladi Adam, mimi ndio bwana wao, watoto wazaliwa na Adam wote, mimi ndio top. Je, dhalika fadlullah, Allah sema hiyo ni fadhila ya Mwenyezi Mungu, yutihi man yasha, naomba Mwenyezi Mungu atupe na sisi, anawapa wale anaowataka. Wallahu dhul fadli alazim, na Mwenyezi Mungu ana fadhila kubwa. Dhalika fadlullahi yutihi man yasha, Allah ana fadhila kubwa. Yani Mwenyezi Mungu anachokupa chochote sio kidogo. Chochote Mwenyezi Mungu ambacho kakupa sio kidogo. Mimi katika kuangalia nyingi nyingi, lakini mkizungumza neema ya kusikia, Neema ya kusikia ni katika neema moja kubwa sana. Yeye kama kwa husikia hapa, unajua usingeona tamu. Unajua kuna baadhi wakati mwingine yale maneno yakitoka yakiingia kwenye sikio yana tamu yake. Na kuna wengine hasa wale wanajua kuzungumza wale. Kuna wale wengine wakiongea yale maneno yanakuwa kama vile ugali tena uliopoa. Wengine wakiongea maneno kama vile kama biriani. Hii ni maneno na utamu fulani. Yaani mimi akiongea nampenda yale maneno. Yaani kila mmoja na lahaja yake tamu kwenye masikio. Sikio ni katika neema kubwa Allah ambayo kampa mja wake. Tena mimi nakubali hii tafiti iliyofanyika kwamba mtu sikio linaanza kufanya kazi tangu mtoto yuko ndani ya tumbo. Japo mimi nilikuwa na mili sana, mtoto anaanza kusikia baada ya wiki ya kwanza kuzaliwa. Zile wiki za siku ya mwanzo asikii. Lakini imefanyika tafiti mpya, inaonekana kwamba kiumbe anasikia tangu akishapulizwa roho tu kule ndani ya tumbo anasikia. Na inawezekana hata ule ugomvi wa baba na mama unaweza ukamwathiri sababu anasikia yale maneno. Jamani, sisi wakati tunapokea tafiti tu, si hatufanyi. Watu wafanye tafiti zao, si tukaja tukabeba tu. Ni kweli, ni kweli sababu kuna aya ya Mwenyezi Mungu. Ni kweli kuna hadithi. Unaona? Sisi hatufanyi. Kwa hiyo imeonekana, afu pia sikio halifi. Yaani wewe utakwenda umelala, sikio lafanya kazi. Mtu akipiga kelele ushaamka. Sikio lafanya kazi. Lakini hata ukifa pia sikio bado laendelea. Sababu imekuja katika hadithi, wewe ukishazikwa kule watu waondoka wasikia viatu vyao. Yasma qarani alim, asikia watu wao waondoka. Sikio halifi. Viungo vyote vya katika katika, lakini sikio bado lafanya kazi. Ndio mpaka watu wakija kukupa salamu pale, basi umetutangulia, sisi tuko nyuma tunakuja, Mwenyezi Mungu awarehemu na nini, kwamba wamliwaza, sikio lafanya kazi, asikia. Yaani subhanallah, una tangu umepewa roho mpaka umenyang'anywa roho bado sikio lafanya kazi tu. Neema kubwa wallahi, kubwa kubwa. Ndio na asubuhi ukiamka umwambie Mwenyezi Allahumma afini fi sam'i, Allahumma afini fi basari, Mola wangu ni afu kwenye sikio langu. Wewe sina wasiwasi, nikana kuna sehemu ikifika hakuna mtu yoyote, nenda China, nenda wapi, nenda wapi. Mwanadamu kuna kajalia mwanadamu awe na kapewa elimu na Mwenyezi Mungu ya eneo, maeneo madogo mno. Jicho hili, kwani hakuna hospitali? Mbona kuna vipofu? Dhalika fadlullah yutihi man yasha wallahu dhul fadli alazim. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akapiga mfano kwenye Qur'ani, mfano wa punda. Mwanadamu hapa akafananishwa na punda, na punda huwa anasifika na sifa ya ujinga. Yaani kila tukimsoma punda kwenye historia aonekana punda ni mjinga. Nafikiri mwakumbuka kwenye kisa niliwaambia mfalme alitaka kwamba bwana mmoja, jamani, mimi nasikia punda ni mjinga, lakini nataka nitafute mwalimu bingwa anifundishie punda wangu mpaka awe na elimu na nitampa anachokitaka. Basi kila mmoja akajitokeza akamwambia, lakini mtu akishindwa anamuua. Walimu wote mabingwa wakarudi nyuma. Kuna bwana mmoja akasema, mimi naweza. Waweza wewe? Nitamfundisha punda. Watakafa sasa nataka ajue kusoma na kuandika. Ambia usio na wasiwasi. Duniani kuna watu wa ajabu sana. Anasema punda, mimi ni mwalimu mzuri naweza kumfundisha punda. Basi akapewa punda. Akamwambia kini na masharti yangu. Haya masharti gani? Anasema hivi, kwanza navihitaji. Kwanza nahitaji mshahara kwa mwezi iwe ni kiasi kadhaa, akataja hela nyingi. Akamwambia hizo mimi sina wasiwasi, mimi nitakupa. Ja, nini tena? Sema kitu cha pili, nahitaji punda awe na mfanyakazi wa kumnawisha akienda haja, kwa sababu huyu akinawishwa akiwa msafi ndio atakuwa vizuri. Kwa hiyo apatikane mtu wa kumhudumia. Kaambia hilo pia nimekupa. Nataka daktari punda akiumwa, maana mimi nataka nisomeshe lakini punda ni mgonjwa, nahitaji daktari wa kumpitia kila baada ya muda. Akaambia hilo pia nimekupa.
Nahitaji mtu wa kushughulikia chakula cha punda, kwa sababu kuna vyakula vya mfanya kiumbe awe na hifadhi kubwa. Huyu aje ili tupange lishe bora ya kwamba ahifadhi punda kwa haraka. Ambaye pia nimekupa. Nini tena sema, lakini kwa sababu punda ana kichwa kigumu sana na anasahau sana, nahitaji miaka 10. Ambia pia mimi nimekupa. Akamwambia basi. Aondoka pale na punda wake na watu waliopewa pale, na amepewa mshahara wake wa kuanzia kazi. Watu, wewe utakufa wewe utakufa. Kumbe nimesahau na kitu kingine. Akamwambia hivi, jambo lingine la mwisho ninaloliomba, huu mkataba wetu naomba umalizike akifa mmoja kati ya sisi, mimi au wewe au punda. Akamwambia pia nimekupa. Basi kaondoka, ambaye wewe utakufa. Asa mimi sifi. Wewe utakufa, wenzako wameshindwa, wewe una uwezo. Ukasema mimi sifi. Kwanza posho nzuri, halafu na daktari atashughulikia punda, atanitibu mimi. Alafu kingine miaka 10 unaona ni michache. Miaka 10 ima punda, ima mimi au mfalme. Mmoja wapo atakufa, na akishakufa mmoja wapo mkataba umeisha. Lakini mimi nimeshajipa maisha ya raha ya miaka 10. Na nina uhakika miaka 10 hiyo kuna mmoja ataondoka tu. Atafanyaje ajua yeye? Punda jamani asifika na balada. Ndio mpaka imekuja katika ile hadithi kwamba hivi mmoja wenu haogopi kunyanyua kichwa chake kabla ya imamu, kwamba Allah amekaribia chuki zake amgeuze kichwa cha punda sababu hana akili. Imamu hajaita, wewe ushanyanyuka. Wewe mbona ugeuza kichwa cha punda? Punda jamani hana akili. Kwa nini kamuumba Mwenyezi Mungu? Mimi nitakuja kukwambia kesho. Inshallah. Wale kuna tafuta punda, kila mnyama Allah kamuumba kwa hikma yake. Mimi kuna siku nilijiuliza kwa nini Mwenyezi Mungu ameumba nyoka? Kwa nini kamuumba Mwenyezi Mungu nyoka? Wakati ana madhara, masumu, nini? Lakini nikagundua nyoka na mambo mengi sana, mengi. Lakini kubwa ambalo kubwa, tungeambiwa kaburini kuna nyoka, tusingejua nyoka huyo yukoje, wala tusingekuwa na hofu. Tuletewe tumuone. Kuna nyoka kikupiga tu hapa ubadilika rangi, dakika 5 haziishi. Kwa wale tukiambiwa kuna wakali kuliko wale, tutakuwa na hofu na maisha kaburini. Acha na mengine, sasa hivi ni katika mitaji mikubwa sana ya mambo mengine jamani, yaingia kwenye darasa tafsiri ngazo sehemu yake. Lakini punda asifika na akili mbaya. Kuna baadhi ya visa vya ajabu vya punda. Bwana mmoja akenda akilewa huko, ana punda wake ajilaza kwenye mkokoteni. Kuna wale punda ambao kwenye mkokoteni mwenyewe ajilaza hivi. Basi siku hiyo akashikwa na askari, wakamchukua wakampeleka kituoni, wakamchapa bakora za ulevi, wakampiga bakora 40, alafu wakamtia kwenye mkokoteni wa punda. Punda huyo akaenda zake nyumbani na bwanake. Bwanake yuko hoi. Siku nyingine yule kaondoka na punda yake akaenda akalewa. Kalewa kule mpaka yuko taabana, alipohisi yuko hoi, kampiga punda fimbo. Punda afika njiani akamatwa. Kamatwa huyo anyoshwe kituoni. Kituoni jamaa akapigwa fimbo pale mpaka hivi akatiwa kwenye mkokoteni akapelekwa nyumbani. Punda akajua kumbe njia ndio hii. Siku hiyo ile jamaa akalewa, hajashikwa na mtu yoyote, punda mpaka kituoni. Kafika akamsubiria akapigwa. Ashazoea, yeye ajua mimi nikitoka hapa nenda kituoni, kwa jamaa apigwa huyu, anampeleka nyumbani. Mwanadamu kufananishwa na punda jamani ni kitu kimoja kibaya sana sana. Huu mfano huu Ibn Qayyim rahmatullah alayhi amechukua Qur'ani asema hivi, mifano iliyopigwa na Allah kwenye Qur'ani. Mifano iliyopigwa na Allah kwenye Qur'ani. Moja hapo ni mfano wa punda na mfano wa mbwa. Qala Allahu Ta'ala, mathalu alladhina humilu at-taurat thumma lam yahmiluha kamathali al-himar. Mathalu alladhina humilu at-taurat, mfano ya wale ambao Walibebeshwa kitabu cha Taurati wakifanyie kazi, thumma lam yahmiluha, kisha hawakukifanyia kazi. Kamathali alhimar, mfano kama vile mfano wa punda. Punda yahmilu asfara, hubeba asfara, sema hivi ni vitabu, lakini hajui kusoma wala hajui kuandika. Kwa hiyo mwana wa chuoni hapa akafananishwa na punda, anapokuwa akabeba mzigo mkubwa wa elimu, alafu taaluma yake na vitendo vyake tofauti, amefananishwa na mnyama huyu punda, ambayo mpaka sauti yake kwenye Qur'ani imeambiwa kwamba ni ankara al-aswat, sauti mbaya, ni sauti ya punda. Bwana mmoja siku moja amekaa nyumbani kwake, kuna bwana mmoja akaja akamwambia, Sheikh bwana, nina mizigo yangu, naomba punda wako nikabebee mizigo yangu. Akamwambia punda hayupo. Punda hayupo. Basi ametulia tulia, zungumza. Punda wenyewe sema hivyo, wanapigia mfano kutokana na ukichaa punda. Punda aliposikia yale mazungumzo yote akapiga makelele. Ambia Sheikh asema punda yupo, sio yupo. Asema yani mimi punda akili zake mbaya na akili zangu timamu, umwamini punda? Unakataa kunikubali mimi. Yaani punda akili zake mbaya, wamwamini punda ambaye mimi nimekwambia hayupo, punda akwambia yeye mwenyewe yupo, alafu wamkubali punda wanikataa mimi. Maana punda kwa ataka kusadikisha kwamba yeye yupo. Na Mwenyezi Mungu katika baadhi ya maajabu punda anaona mashetani. Ndio imekuja hadithi ya Mtume sasa, mkimsikia punda na lia basi fata'awadhu Allah fata'awadhu min Allah min sharri, jikingeni kwa Mwenyezi Mungu na shari, fa innahu ra'a shaytana, ameona shaytani. Na waona wanapita. Jicho lake Mwenyezi Mungu ameliumba kwa aina maalum, macho yake anaona shetani. Punda haoni malaika, anaona mashetani. Kuku ndio ambao wanaona malaika, kipita anamuona malaika. Bi'sa mathalul qaum alladhina kadhabu biayati llah, ni mfano mbaya wa watu wale ambao wamekadhibisha aya za Mwenyezi Mungu. Wallahu la yahdi alqauma adh-dhalimin, na Allah hawaongozi watu ambao ni madhalim. Wallahu la yahdi alqauma adh-dhalimin, na Allah hawaongozi watu ambao ni madhalim. Aya zimekuja kuwazungumzia Mayahudi baada ya Mwenyezi Mungu kutaja fadhila ya huu umma, walivyopewa Qur'ani wakaifanyia kazi, walivyobeba maneno ya mtume wa Mwenyezi Mungu wakaifanyia kazi, wamefananishwa Mayahudi na kitabu chao cha Taurati, wamefananishwa na punda, kwa sababu mafunzo vingine na wao uko vingine. Hata leo mimi katika njia yangu ya kuja nilipita kwenye kituo kimoja tahfidhi al-Qur'an, niliwaambia maneno, nilikuwa naongea na yule ambaye ni msimamizi pale, nikamwambia hivi, katika kitu sasa hivi ambacho ni kigumu katika ulimwengu wa Kiislamu ni vituo vya kuhifadhisha Qur'ani, kuweza kumuhifadhisha mtoto Qur'ani na tabia. Sasa hivi kijana ukisoma haya kwambia hiyo Sura Al-Baqara aya 10 na ngapi mstari wa kadhaa, wamejaa tele. Lakini aliyehifadhi Qur'ani akaishi kama Qur'ani inavyotaka, vituo vingi programu hii imekosekana. Na hii imekosekana, huyo ndio kana kwamba hivi, hebu niambie shekhe, hapa nyinyi ili tatizo lipo, na kama lipo mmefanyaje? Wakaniambia kweli tumekaa tumelijadili, lakini bado hatujaweka program. Kuna kamati imeundwa ya kwenda kukaa kuangalia watoto na hifadhi Qur'ani vipi watafanana yale ambao wamehifadhishwa. Hata kama hapa sisi na Fatma tunahifadhisha, lakini bado halijakaliwa hilo. Mtoto vile alivyohifadhi atakwambia kila kitu. Hiyo ukimsomea hiyo aya 12 sura Baqara mstari wa 6 wamejaa. Lakini tofauti na hili takriban wakati mwingine watu mpaka wajione mahafidhi wa Qur'ani. Basi sije nikasema mengi, lakini mahafidhi wana shida. Mahafidhi wanatolewa na vituo wana shida. Naona shekhe wangu kule amenitolea macho, ndio hivyo hivyo. Shekhe wangu imam naona amenitolea macho kule, lakini ndio hivyo hivyo. Mahafidhi wana shida.
Hafidh, ukimpata hafidh awe kabeba sheria, hapo kidogo utastarehe. Mimi nasema hivi jamani, si kwanza sina umri mdogo, taaluma, lakini na kuishi nao. Qur'ani ilivyo ni kitabu kizito sana. Ukikibeba lazima unayo uwe hivi. Yaani kujishusha sio rahisi. Hichi kitabu. Qur'ani ina izza. Kama mlima tu wa poromoka poromoka, sasa wewe ndio umebeba. Alafu hebu niambie utawaangalia watu vipi kama hujapata malezi ya kukunja kunja? Kwa wale wahifadhi Qur'ani, na wengi nao wanafundisha Qur'ani, akwambia taalimu baadaye. Hao ndio wanavyohifadhi hapa. Si ndio hivyo? Taalimu baadaye. Kwa wale uhifadhi haraka haraka ndani ya miaka miwili, sasa umetoka pale kwenda Qur'an tofauti. Ni uoni wangu jamani. Uoni wangu. Kwa leo Mayahudi hapa Mwenyezi Mungu alivyokuwa amewataja, wamebebeshwa Taurati kisha hawakuibeba, Mwenyezi Mungu akawafananisha na punda. Na ndani ya surati Al-A'raf tunakuta Mwenyezi Mungu afananisha mwanachuoni na mbwa. Mfano wa mbwa na mfano wa punda ipo tofauti. Hizi ni shakhsia tofauti. Huu wa hapa ni ujinga, ule wa mbwa ni ujanja mwingi na kupenda dunia. Ule wa kusema mwanachuoni wa kubeba. Sababu in tahmil alayhi yalhath au tatrukuhu yalhath. Ukimbeba atoa ulimi. Baba wasema amechoka, je nimbebe apumzike. Hata ukimbeba silikuwa amechoka bado tu yalhath. Na ukimwacha yalhath. Wanasema hii kule kutoa ulimi kutaja kiashiria kile kupenda dunia. Lakini hapa Mwenyezi Mungu mfano huu wa punda ni mfano wa ujinga. Wasema punda yenyewe amekusanya vitu viwili vikubwa, ujinga na ubaya, ubaya wa sura. Na ndio maana mpaka Mwenyezi Mungu chuki zake ataka kumbebesha huyu anenyanyuka kabla ya imamu. Mwenyezi Mungu amemchukia mpaka atakambadilisha sura ya punda kwa sababu ubaya sura yake, lakini vile vile na ujinga. Qul ya ayyuhalladhina hadu in za'amtum annakum awliya'u lillahi min duni nnas fatamannaw al-mauta in kuntum sadiqin. Aya zikawageukia Mayahudi kwamba wasema ni sha'bullahi al-mukhtar, kwamba ni kundi, ni taifa ambalo limechaguliwa na Allah. Jamani, Mayahudi walikuwa bora. Tumesoma aya mbalimbali kutoka Bakara, wa inni faddaltukum ala alalamin, nimewachagua nyinyi kuliko viumbe wote. Bali katika sura Maida, wa atakum ma lam yuti ahadan min alalamin, Allah akakupeni nyinyi vitu ambavyo hajawapa viumbe wengi. Lam yuti ahadan min alalamin. Aya mbalimbali zinawaonyesha Mayahudi walikuwa top, na mitume akifa mtume anakuja mtume, mtume wengi walikuwa Mayahudi. Kweli Mwenyezi Mungu aliwapenda. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawapokonya ile. Waman yubaddil ni'mat Allah sal bani Israil kama atainahu min aya. Waulize bani Israil tumewapa alama ngapi za neema, bayinat. Kisha Allah asema waman yubaddil ni'mat Allah, yoyote atakayezibadilisha neema za Mwenyezi Mungu baada kwamba zimemjia, basi Allah atamwadhibu kumpokonya. Wale wakapokonywa Bani Israil, wakapokonywa Waisraeli au Mayahudi, wakapewa umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bimaana umma wa Mtume Muhammad sasa hivi umekuwa ndio bora kuliko mataifa mengine yote yote, na ndio maana ndio umma utakoingia peponi kwa idadi kubwa zaidi kuliko mtume mwingine. Bali mpaka katika hadithi ambayo imetajwa kwamba watu wataingia peponi safu zitakuwa 140, safu 80 atapewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, 40 zitakazobaki watagaiwa mitume wengine waliobaki.
Kwa hiyo Mayahudi walikwenda mpaka wakajiona kwamba hao sio ni shaabullahi al-mukhtar, ni watoto wa Mwenyezi Mungu. Nahnu abnaullah, wasema sisi ni watoto wa Allah. Sasa hapa Mwenyezi Mungu akamwambia ya ayyuhalladhina hadu, waambie kul ya ayyuhalladhina hadu, enyi ambao nyinyi Mayahudi, in zaamtum annakum awliya'u lillah, kama nyinyi mnadai ni vipenzi vya Allah, min duni nas, kuliko watu. Nao ni watu gani hao? Umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Min duni nas, kama nyinyi mwadai ni awliya'u lillah, ni vipenzi vya Allah, min duni nas, kuliko watu ambao ni mtume, ni umma Mtume Muhammad, fatamannau almaut in kuntum sadiqin, basi tamanini kufa kama ni wa kweli, ombeni mfe. Baadhi ya ulama sema hivi, kama mtu angetamani tu wala asingekufa, angepaliwa na mate tu akafa. Angepaliwa na mate tu akafa. Au itahema haiwezekani, mate yako haya akakupalia ukafa. Hata kuna kipindi walipokuja wale wafdu an-Najrani kuja kufanya mubahala na Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salam kuhusu Nabiullah Isa, manasara wale wakaminyana Mtume Mwenyezi Mungu katika kuzungumzia hoja mpaka mwisho, ikawa hoja ya mwisho ni kuingia kwenye laana. Kama mimi niko ndani ya haki, basi Mwenyezi Mungu aibainishe na wewe upate madhara, na yule naye asema hivyo hivyo. Ahadi ikawa ni kesho watu waende. Ukifika kule, mimi kama nazua ni muongo, nife mimi na mwanangu, nadu abnaana wa abnaakum anfusana wa anfusakum wa nisana wa nisaakum. Hii aya ambayo inazungumzia. Kwa hiyo uanze kuwalani watu, kama mimi ni muongo, mke wangu afe, mimi mwenyewe, watoto. Alafu na hivyo hivyo ikawa ahadi ni watoke siku ya pili. Wale wenye akili katika wanawazuoni ambao wajua ni kweli wakafuatana, unajua sisi tutakufa. Tukenda hakuna atakayerudi, tutakufa sisi. Sasa tufanyeje? Tuzuie tusiende kufanya mubahala. Na kweli hawakwenda, walikuwa 80 na kitu hivi. La, wangekwenda, sema wangekwenda, wasingebaki wao na watoto wao na wake zao. Na hii ni sehemu kubwa katika ile kwamba mtu amekwenda na hoja mpaka hamuelewani, sasa mwapelekana kwa Mwenyezi Mungu. Hii pia yajuzu. Bwana, watu ni kwa Mwenyezi Mungu. Sasa kama unavyoona liani ya mtu na mkewe anapokuwa na tuhuma ya uzinifu, maana mwapelekana kwa Mwenyezi Mungu. Laana Mwenyezi Mungu ikushikie kama ni muongo, na hiyo ya kushikia kweli kama itakuwa umemzulia. Idhan qul ya ayyuhalladhina hadu in za'amtum annakum awliya'u lillahi min duni nnas fatamannaw al-mauta in kuntum sadiqin, basi tamanini kufa kama nyinyi wa kweli. Kisha Allah sema wala yatamannawnahu abadan bima qaddamat aydihim, hawatotamani kabisa kwa yale ambayo yametangulizwa na mikono yao. Wallahu alimun bidhalimin, Allah ni mjuzi kwa madhalimu. Hawatamani, sio kweli, hawatotamani. Na kwa nini wameenda kwenye kifo? Sababu wao wanapenda kuishi sana. Unajua kuna research zinafanyika eti kwa nini watu wanakufa? Watu wataka fanya research zao mpaka wafikie mwanadamu aishi milele asife. Tafiti nyingine, yani unajua kwa upande wa kisheria tafiti mpaka sheria ikuruhusu. Wenzetu wafanya tafiti ambazo hazijaruhusiwa mpaka na sheria. Watafuta kifo. Watu watafuta kifo mpaka huyo mwenyewe atafuta kifo afa makaratasi yake hajayamaliza. Utafuta kifo kwamba watu uzuie watu wasife. Wajakuta waondoka mmoja baada ya mwingine mpaka mashuru'i imeachwa. Lazima utaondoka. Qul innal mauta alladhi tafirruna minhu, waambie hakika mauti ambayo mnayoyakimbia, fa innahu mulaqikum, hakika mtakutana nayo. Thumma turadduna ila alimil ghaibi washahada, kisha mtarejeshwa kwa yule mwenye kujua yaliyojificha na yale ambayo yako wazi. Fayunabbiukum bima kuntum ta'malun, atawaambia yote yale ambayo mlikuwa mnayofanya. Qul innal mauta alladhi tafirruna minhu Waambie ile mauti ambayo ilikuwa mnayo yakimbia, fa innahu mulaqikum, hakika nyinyi mtakutana nayo mauti, mtakutana nayo. Thumma turadduna ila alimi alghaibi washahada, kisha mtarejeshwa kwa yule mjuzi wa ghaib, ghaibu vitu ambavyo vimejificha, washahada, na vile vitu ambavyo vipo wazi. Fayunabbiukum bima kuntum ta'malun, na mtaambiwa yale yote ambayo ilikuwa mnayoyafanya. Na hizi aya ambazo zimekuja kuzungumzia kwanza kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, pili kuja kumtaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alafu zikazungumzia ada za Mayahudi. Taja Mtume Mwenyezi Mungu na umati wake, zikataja Mayahudi na hali yao waliokuwa nayo, kujifakhiri, kujiona kwamba wao ni topu, kujiona kwamba wao ni watoto wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakaambiwa na Allah watamani kufa. Hakuna viumbe wanaogopa kufa kama Mayahudi, hakuna. Na Mwenyezi Mungu alivyosema kwenye Qur'an kwamba hawatokupigeni vita illa fi qura muhassana, ila katika miji ambayo imejengewa kuta madhubuti, au min wara'i judhur, au kwenye kuta wakiwa wamejificha. Ndio hivyo hivyo mpaka ukuta waliojenga ule, hivyo hivyo Qur'an ilivyokuwa imewataja. Ni waoga mno, lakini ndio ambao wameweza kuyafanya mengi sana katika tunasema ardhi hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mimi leo katika hizi darsa sehemu iliyobaki, kwa sababu yaambatana siku ya Jumua, msishangae mashekhe hii tukaja tukaisoma siku inayofuata, kwa sababu ndani ya tumesema sura hii ni sura ya mawaidha. Ukiona imeanza yusabbihu kwa fi'lu mudhari, basi ujue ni sura ya mawaidha, na kwenye ufasiri takiwa uende hivyo hivyo kimawaidha. Na sehemu iliyobaki ndiyo sehemu hasa ambayo imechukua jina hii sura, ambayo ilipoanza ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lisalati min yawmil jum'ah fas'au ila dhikrillah wa dharul bay' dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Hichi kipande kina mambo mengi sana, na moja wapo tutakuja kutaja siku ya Jumua, je, inajuzu kusafiri au la? Sababu kuna baadhi ya ulama wameona siku ya Ijumaa haifai kusafiri. Tutakuja kutaja kauli tano biidhnillahi taala ya kuzungumzia siku ya Juma, ni wakati gani itajuzu, wakati gani haijuzu, na wasafiri kwa lipi. Kwa nini? Kwa sababu siku ya Juma imeonekana ina malipo makubwa sana, kuisafiria haipendezi. Kuna vitu vingi sana utavikosa. Lakini vile vile siku ya Juma Mwenyezi Mungu amejalia kila kitu kikiwa kina ubora ndani yake, anaficha kitu kama ofa. Kama unaona Ramadhani ndani yake kumefichwa usiku wa Qadr. Yaumul Juma kuna saa imefichwa, ambapo saa hii mwanadamu akiomba chochote Allah atampa katika kheri yake ya kidunia na akhera. Na wanawachuoni wamejitahidi kuitafuta mpaka wameipata saa yenyewe, wameitafuta mpaka wameipata. Ibn Qayyim rahimahullah alipokuja kwenye Zadul Maad kaitafuta isaa. Unajua wanachuoni subhanallah wamefanya juhudi kubwa sana. Na mimi kila siku, hata leo niko njiani nasema kwamba na kitabu wallahi natamani kukiandika, akili za wanachuoni, akili za wanachuoni. Yaani wakati mwingine uweza kuna baadhi ya mambo mpaka washangaa wameyajuaje. Kama anavyosema Ibn Hajar al-Asqalani, alikuja mwanamke mmoja akamwambia Imamu Abu Hanifa, akamwambia ya Imam, nyinyi mwajua mengi sana, afu Mwenyezi Mungu amewajalia vichwa vyenu, Mwenyezi Mungu amefungua kwa mambo mengi ya kheri. Kukupa ilmu wewe hiyo uliokuwa nayo ni dalili kwamba Allah anakupenda. Sasa mimi nina tatizo. Imam Abu Hanifa asikiza vizuri kabisa. Au tatizo gani? Mimi nina hela zangu sijui nimeziweka wapi. Sasa Imam Abu Hanifa, sala hela mimi nitaona kujua, mimi siletei wahi. Akatulia. Mbona unijibu? Asema nafikiria nitakusaidia vipi? Basi sio swala la kisheria hili. Wewe hela zako. Imam Abu Hanifa akatulia.
Mwanamke akiona kimya ambia nisaidie chochote. Ambia mimi sijui, nisaidie chochote kile ambacho wewe unaweza ukaniambia mimi nikafanya. Ambia ukifika nyumbani katawadhi swala rakaa mbili. Kaenda kutawadha swala rakaa mbili. Apiga ya kwanza tu akumbuka ile kazi sehemu fulani. Kumaliza kutoa salamu afika azikuta. Ambia si nimekuambia nyinyi mwajua vitu vingi nyinyi. Akaambia wewe kwa nini umesema hivi? Nilijua alokufanya usahau hizo hela ni nani? Shetani. Wale ukenda ukisali, shetani anajua thamani ya rakaa yako moja ni kubwa zaidi kuliko hela. Kwa hiyo lazima atakushawishi na hizo hela zako ili uvunje au iswali kulipua lipua. Hauoni kwamba kuna haja kubwa kuandika vitabu kuhusu akili za wanazuoni? Ala kulli hal, Ibn Qayyim alipokuja kuitafuta hii saa kataja nyakati 11. Nyakati 11 kwenye siku ya Ijumaa kagawagawa. Hii inavyoonyesha kwa dalili zinavyosema ni muda huu. Hii ni muda huu. Akagawa mpaka ndio akasema hii sehemu hii labda mtake nyinyi wenyewe, lakini mkihitaji mambo mengi hapa inawezekana ni sehemu moja ya kipekee sana katika hasa ya kuizungumzia hii siku. Lakini mwisho wa yote akasema nyakati ambazo zatarajiwa zaidi ni nyakati mbili. Imamu akishatoa hutuba akikaa kile kitako kile, wanasema inadhaniwa sana imefichwa pale. Zile sijui ni dakika, sio dakika, maana imamu ana spidi kweli kweli, akikaa tu akohoa tu alafu arudi, muda wamkimbia. Naona kile kipande kile wanasema hiyo saa yenyewe imefichwa pale. Unajua jamani, tukisema saa tusipelekee hiyo maneno yanakuwa. Si tukisema saa tunajua ni dakika ngapi? 60. Saa sio hivyo. Kwa hiyo sije kwamba ni saa lizima. Mbona pale imamu akaa tu dakika moja pia bado? A. Hii saa dakika 60 ni leo, ni mpangilio wa leo. Hili neno halikuwa na maana hiyo kipindi hicho. Tumefahamiana? Lakini katika muda wa pili aliyousema Ibn Qayyim akasema huu ndio unatarajiwa zaidi. Akasema huu ni baada al-asri mpaka jua kuzama. Huu muda huu ndio unadhaniwa zaidi kuliko masaa yote mengine yaliyobaki. Na alikuwa Abdullah ibn Mubarak rahmatullahi alayhi, ilikuwa akisali sala la asiri, ilikuwa hatoki msikitini mpaka jua lizame siku ya Ijumaa. Maombi yake mengi. Na mimi nishawadiriki baadhi ya watu fulani, nilikuwa tunakwenda kufanya muraja msikitini, msikiti fulani siku ya Ijumaa kwa ajili ya kurejesha siku ya Jumamosi. Basi namkuta yule bwana siku ya Jumaa hatoki mpaka magharibi, na mambo yote ayafanya hapo. Alikuwa ni mgonjwa wa kiuno, basi asoma alafu ajipake pake na nini hivi. Naona akisoma ili mradi, yani kuna mambo chungu nzima anayoyafanya pale. Jamani, kama sitakwambia ni bid'a au nini, lakini nazungumzia akitarajia shafaa ya yale aliyosoma kwenye Qur'an, au ni bid'a? Ala kulli hal, kwa leo yaumul jumaa hii natamani biidhnillah taala tuje tuisome hii sura sehemu ya mwisho, na hasa kuna baadhi ya masala karibu 10 ambayo tutaweza kuyataja. Mmoja wapo ni masala ya Ijumaa chini ya watu 40 kama anavyosema Imam Shafi rahmatullah alayhi, kusafiri siku ya Ijumaa, lakini fadhili yaumul Jumaa. Lakini kingine ambacho ni kitu cha ajabu sana na mimi napenda kuhitimishia nacho katika darasa yetu ya leo. Mnajua jamani, siku ya Ijumaa ni sunna mtu kutoka nyumbani kwake kwenda msikitini kwa mguu. Alafu Imam Ibn Qayyim akataja hadithi ambayo ameitaja Imam Muhammad katika musnad wake, yeye ameitaja kwenye Zadul Maad, akasema kila mguu mmoja ambao waunyanyua kwenda mzako msikitini unaandikiwa ujira wa 1000 sana, miaka 1000. Tena unaandikiwa kwamba umefunga Na umeswali usiku. Ulimwengu wa magari na mapikipiki na mabaiskeli, mbio hizi zimefanya mpaka huu ujira unapotea. 1000 sana, mguu mmoja 1000 sana, wa pili 1000 sana. Tena waandikiwa ulifunga na kusimama usiku kila siku moja mpaka ifikie ujira. Hii ni kuonyesha kwamba na fadhila kubwa sana sana. Mimi na jamani, kuna baadhi ya wazee nimeshaadhiriki bwana. Ijumaa mara nyingi mkuta mwenyewe apige zake kwa mguu, labda wakati wa kurudi ashikwa nguvu na watu akanini akapanda kipando akarudi. Kwa hiyo ni vizuri mtu siku ya Juma atembee kwa mguu kutoka nyumbani mpaka msikitini. Lakini la mwisho vile vile, yaumul Juma malaika wanakuja msikitini, wanasimama mlangoni, alafu wanaandika majina. Wa kwanza fulani bin fulani, wa pili fulani fulani. Wanaandika majina mpaka wakisikia assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, khatibu amepanda, tawa usuhuf, wanafunga funga madaftari yao, kazi yao imeisha. Waliokuja wote hawaandikwi, waliokuja wote imamu kapanda pale, hawaandikwi majina. Mimi siku moja hii hadithi nilijiuliza, hawa mpaka Mwenyezi Mungu akasema waandikwe majina, wenda pewa nini? Lazima kuna kitu wenda pewa. Alafu wewe waja hujaandikwa jina lako, una wasiwasi kama wallahi, hebu niambie, kuna siku umekuja imamu yuko hapo jua, jina langu sijaandikwa leo. Yani kama vile mfano umekwenda shule, mambo yale ya namba yale, ukawa umechelewa. Wafika wenda minyana, mimi nimewahi bwana, nimewahi. Nini? Watamani jina lako liandikwe, liende kwa mwalimu mkuu au mwalimu wa zamu. Lakini siku ya Juma Mwenyezi Mungu aleta malaika special andika majina ya watu. Halafu wewe siku ile wakosa kuandikwa jina. Hebu niambie, haya majina haya yenda pewa nini? Halafu wewe ukawa hata hulingoa. Halafu una wasiwasi. Waje mimi niambia hakuna kitu adui mkubwa kama ujinga. Wallahi. Hakuna adui kama mkubwa kama ujinga. Kama ingekuwa wajua usingekubali. Tena waweza ukaja na khatibu hasa. Khatibu mkuja mpaka hapo. Khatibu ana udhu wake, huyo enda panda. Basi inshallah ulikuwa unazungumza naye, basi inshallah wenda tawadha. Kumbe akipanda tu ile basi. Sasa ambaye shekhe wajua tumekuja pamoja bwana. Ndio nimekuleta. Nisubiri kidogo. Maana ukipanda wewe tu shekhe mimi siandikwi. Angalau niwe wa mwisho. Alafu ya hadithi ilivyokuja katika mambo ya maajabu. Kama ilikuwa ni mtu ambaye unakuja usoni usoni sana, basi malaika wakishakuzoea, alafu umechelewa, wanamuomba Mwenyezi Mungu, Allahumma in kana maridha fashfi, ya Rabbi, kama ni mgonjwa mpe afya, kama ni shida fulani Mwenyezi Mungu muondolee, kwa sababu wamezoea kumuona ni mtu wa mwanzo. Anakuja Abdullah ibn Mas'ud msikitini, siku hiyo amekuwa ni wanne, asema Rabbi wa arba, leo umekuwa nne. Kisha akasema lakini Rabbi wa arba laysa bibaid, sio mbali sana pia. Yani ajipata kama wanne. Kaingia msikitini siku ya Ijumaa akajikuta ni mtu wa nne, alalamika. Akasema leo umekuwa mtu wa nne, Rabi wa arba. Afu akasema lakini sio mbali pia sana. Ukija wafanya kuchungulia hivi kumejaa au bado. Na ajabu ya siku ya Ijumaa kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu watu wanajua kuna majina yanaandikwa, shetani analeta leta watu wa kununuze sasa. Kila ukitaka kufunga hawa, wallahi ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Siku ya Ijumaa wanashunga shunga watu. Mnajua kama kuna shetani sasa kazi yao ni kukushungia shungia watu. Mnajua hivi? Mnajua? Jamani pia hamlijui. Kuna watu wamewaajiri hasa hawa. Akushungia shungia watu. Mwisho wa mwaka ng'ombe au mbuzi anakushungia shungia. Kwa hiyo siku ya Ijumaa wale sio mpaka uwaajiri, wanakuja kukushughulisha. Sheikh Abdurrahman wanakuja kukushughulisha siku ya Ijumaa. Akiondoka huyu, huyu ataka mabati, huyu ataka nini, huyu ataka nondo, huyu ngoja kidogo, hela zimeletwa. Huwezi kwa mtu njoo baada ya Ijumaa, hujui atakwenda wapi. Wameletwa wale wakushughulisha. Subhanallah. Lakini kama kweli wajue kuna majina kule, Utakuwa kama Abdullah Mas'ud, Rabi arba wanne. Sikubali. Naomba niishie hapa, tuchukue muda wa adhana alafu tuweze kujibu maswali, lakini biidhnillah taala sehemu hii ya kusoma kuhusu yaumul jumua tutakuja kuisoma katika darasa zetu ambazo zitakazofuata. Jazakumullahu khair.